Haya. Sasa nitafafanua, wewe utachambua uko kwenye kundi gani. Kijihusiano kwamba umempenda lakini haeleweki. Ni mdada bado anazingua zingua, hasomeki hasomeki. Ni mkaka umeshaonyesha expression zote, umemsalimia, umechonga nywele, umeangushia jicho moja limefunikwa, haelewi. Umenunua miwani mipya, umebadilisha mingine na rangi, na umejiweka weka, umemwegemea egemea, umemsaidia saidia hata assignment, hasomeki. Na moyoni bado moto unawaka. Kumwambia, oh, mila na desturi haziruhusu za Kiafrika, utakufa funguka. Haya, hako ni kakijihusiano, sawa eh? Havisomeki. Kuna wakaka wengine na kijihusiano, ameshajionyesha we, ametoatoa auti kwenda kulisha chakula, kibinti ndio kwanza hata akielewi. Vivocha ameshatuma, ametuma vya kutosha, ameshajipelekesha pelekesha twende kanisani, kajilipisha na vinauli vya daladala, bado kabinti akasomeki. Hicho ni kijihusiano. Tunaenda lijihusiano. Lijihusiano ni pale ambapo mdada ameamua kumwaga moyo wake kwa mtu mwenye pesa zake huku akijua hawaendi kokote. Hilo ni liujihusiano. Aidha ni mme wa mtu ni mkaka tu unamuona kabisa, yani hata mwelekeo hana, lakini wewe ndio umeng'ang'ania, anakunyanyasa, anakutesa, anakulaumu, anakufokea fokea, usinipigie simu unanisumbua, niko bize, wewe upo tu. Yaani umetokwa na jicho huko tu pale umeng'ang'ania tu yuko. Hilo ni lijihusiano. Unalia hata ajali machozi yako, unapiga simu hapokei, unaandika meseji, yani ndio kwanza inajibiwa kesho yake asubuhi. Na wewe umekomaa tu unadhani una mahusiano, wewe unalijihusiano. Umesikia wewe dada na kaka unayenitazama eh? Wapo wenye lijihusiano hapa wananitazama. Yaani amekomaa, anaumia, ameteseka, anasweti, kila siku ni ushauri. Kabla ya ndoa unahitaji maushauri mengi ya nini? Yaani wewe leo uhusiano wako umesha, fulani amekuja amewasuluhisha, kesho umeenda kwa mchungaji amewasuluhisha. Mimi madam hata sielewi tu. Wengine wananipigiaga simu, madam, yani mimi si unisaidie kujua hivi ananipenda kweli? Na mimi naambia sijui. Sijui. Hilo ni lijihusiano. Alafu kuna mahusiano, si ndio eh? Haya mahusiano ni wale ambao wamekubali kuongozwa na Mungu. Wanaendesha mahusiano yao kiroho, wamejipa muda, wanajua limits zao, wanajua wanaenda wapi, wanajua kabla sijaenda pale ninapaswa kufanya nini hapa njiani. Ni wanafunzi, wanajua muda wao wa kusoma ni sasa, watengeneze kesho yao iliyo na mwelekeo mzuri. Wameamua kumfanya Mungu wa kwanza, hawawakiani tamaa. Anasema kama ndege ni wa kwangu, manati ya nini? Hao wana mahusiano. Kuna watu wanatembea na manati kwa pani. We mkaka wenye manati wewe, shinda kwa jina la Yesu. Kama ndege ni wa kwako, manati ya nini? Hivi yale manati yanaitwa topito au yanaitwa nini? Lakini wakaka ni watetee. Kuna wadada nao wana manati. Nitaongea nao tunapoendelea hapa. Ana manati ambayo anahakikisha amevaa kimkakati. Hayo ni manati. Nyewe wenye wavaa manati nyie, wenye manati. Mtoto wa mwenzako alishaachishwa ziwa miaka 22 iliyopita. Leo unataka kumnyonyesha. Hayo ni manati. Mwambie rafiki yako hayo ni manati. Mtoto wa mama yake alishaachishwa ziwa zamani. Viungo vya mwili anavisoma kwenye biology. Wewe unamuonyesha kanisani. Si mwache aende darasani akasome biology. Hayo ni manati. Umesikia eh? Haya, tuache huo ni utangulizi, tutaongea baadaye. Kwa hiyo kwa nini tunasisitiza kujua haya mambo kabla au kuchukua tahadhari kabla? Sababu ni kadha wa kadha. Sababu ya kwanza, bila